Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliyo hai. Siku ya leo tunataka tuongee kwa uchache kabisa kabisa. Mimi naitwa Robert.
Mimi naitwa Doni.
Tunamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Ndio.
Sisi miaka 5-6 iliyopita nyuma tulikuwa ni wananchi tusiofaa, tulikuwa ni vibaka, tulikuwa ni walevi.
Kweli.
Lakini unavyotuona hivi, basi unaiona kazi kubwa ya msalaba pamoja na mtumishi wake Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imehusika sana kubadili maisha yetu, kubadili muonekano wetu, na hata wakati mwingine tunajiuliza sana tunapoona mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akimtokea mchungaji baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye amekuwa chanzo, amekuwa sababu, yeye pamoja na Mungu wake amekuwa sababu ya vibaka sisi, majambazi sisi. Ndugu yangu alikuwa mpiga roba, tumechoka, tumechakaa, lakini leo Bwana ametupa neema, tumepata wokovu. Jana nilikuwa mahakamani kwa hizi kesi zetu ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sababu ya usumbufu na kazi kubwa ambayo anaipata Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya kusaidia walevi, majambazi. Kuna kitu kiliendelea katika mahakama, moyo wangu ulihuzunika sana. Moyo wangu ulihuzunika sana nilipoona kijana mmoja anatuhumiwa kuiba vitu vyenye thamani 250,000 anapata kifungo cha miaka 5. Nikasema yamkini wangemwacha huru kabisa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aendelee kusaidia vibaka. Kiukweli jela watu wangepungua, kwa sababu hata hapa mji wa Mbeya maskari wanasema kazi ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imekuwa ni kazi yenye tija, kwa sababu ukiangalia vibaka wengi waliobadilika, kiukweli kumekuwa na utulivu katika baadhi ya mitaa mingi ambako tulikuwa tukipatikana katika maisha ya usumbufu hapa na pale. Baadaye akahukumiwa kijana mwingine kwa miaka 15. Yule kijana alifanya uhalifu mahali fulani, ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya kazi. Naamini angeisikia injili ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kama sisi tuliokuwa vibaka hatuna kazi ya kufanya, lakini baada ya kuokoka na kuamini, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akatupa maarifa ya kazi. Leo hatukabi tena, leo hatuibi tena, tuna shughuli zetu, tumejiajiri wenyewe na tumeajiri watu kadha wa kadha, Kwa nilipoona yule kijana anahukumiwa miaka 15, alafu alikuwa kuna mke wake pale na katoto kadogo, yule mke wake akalia sana. Kiukweli ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana. Nikasema Mungu nipe neema, nisaidie. Nahitaji kuja kujenga kota nzuri sana, kuzijenga kota nzuri sana ambazo zitakuwa zina vitanda.
Amen.
Nahitaji kuja kulima mashamba ya maharage, mahindi.
Ndio.
Zile kota nitakuwa nikifanya kazi ya kuwasaidia vibaka, majambazi, wanawake waliopinda, waliodata na kuwafanya waishi pale, waupokee wokovu, alafu baadaye waje kwa watu wema, kwa sababu kama ujamaa alikuwa kibaka, mimi nilikuwa kibaka, lakini kwa injili na maarifa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile tumekuwa hivi tulivyo leo. Unavyotuona, hata nyuso zetu zinapendeza. Sisi si wale washirika wa kukazia maandiko, hata nyuso zetu ukiziangalia zilivyonawiri, unajua kabisa kweli huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu. Sisi Mungu tunamthibitisha katika mwili huu. Unaangalia jamaa yangu alikuwa ndugu yangu hapa Doni, alikuwa kibaka cha pombe, lakini leo yuko ndani ya black, kala swali white. Kiukweli kama kuna kitu ambacho ilitakiwa mtazame serikali, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile sio mtu wa kusumbuliwa, kwa sababu kama kufungwa wafungeni kina Mwamposa hao ambao wanafanya biashara za ujanja ujanja, wanasema eti mtu ameombewa, sijui ni Bwana Yesu asifiwe, nimeombewa, nimepata muujiza, nimenunua andikuza kwa 900,000. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni kamari kwa watu kuwauzia mafuta, kuambia wataponywa, watu kuambia kuna vitu vya muujiza. Hamna kitu kama hicho. Sisi tunafundishwa maarifa ya kupiga kazi, tunapiga kazi, tunafundishwa matumizi, na ndio maana tuona tuko hivi tunapendeza. Kiukweli kama kuna kitu ambacho serikali ilibidi kiangalie kwa makini sana, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile Amesaidia maisha ya wengi, wamama wengi waliokuwa na presha, waliokuwa na kisukari, waliokuwa na kansa, kwa sababu ya watoto wao kuwa na maisha ya hovyo. Leo unakuta wale kina mama wamenenepa, wamependeza, wanasema kiukweli, leo tunapoona watoto wetu wamebadilika, watoto wetu sio waizi tena, wale wamama wamependeza. Kwao niseme kwamba tu kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile angepewa nafasi, sio mtu wa kusumbuliwa. Na nikwambie tu kwamba kwa lugha fupi, kama atachukuliwa hatua zozote, basi jua sisi watoto wake tuliosaidiwa na yeye, sisi watoto wake ambao tumesaidiwa, tuliokuwa vibaka, tulikuwa majambazi, waizi, hapana, hatutanyamaza, hatutanyamaza. Yani hilo walielewe, hatutanyamaza, yani hatutanyamaza, kwa sababu kiukweli kama tuliishi kwenye maisha ya ulevi na wizi tulisumbuliwa, na kwa Mungu tena huku ilibidi tusapotiwe na serikali, serikali tusapoti, serikali itoe sehemu ya fedha impe Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba wana huduma yako ni njema, kama mnaweza kutoa fedha na kwenda kuwasaidia watu walioharibika kwa madawa kulevya.
Kweli kweli. Amen. Amen. Ndio.
Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mbona kazi anayofanya ni kazi ambayo ilikuwa iliyo wazi sana, angesapotiwa, angesapotiwa bungeni, angesapotiwa Mama Samia angemsapoti, sio kwanza tena kumsumbua mara huku, msapotini.
Kabisa. Kabisa.
Kazi anayofanya ni njema sana katika jamii, ni njema sana. Mimi nafikiri wacha nimruhusu mtumishi wa Mungu Doni aongee mawili matatu, alafu tuendelee na mambo mengine pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile alivyoongea baba yangu hapa, ni kweli kabisa, roho moyo unauma kutokana na sisi jinsi ilivyo, yaani jinsi baba yetu mwenyewe ndo katoka kutukomboa sisi katika na maisha yale ya ukibaka. Msione kama kusema kwa hivi kwenye sura mnaweza kutoka kama tumeng'aa, labda ndo jinsi tulivyo. Sisi maisha yetu tulitoka nayo huko yalikuwa sio hivi jinsi tulivyo. Baba yetu huyu kutokana na maarifa yake na akili zake wenyewe katutengeneza na wenyewe katujenga mpaka tunaonekana hata mbele yako mwenyewe tunaonekana ndo tuna muonekano kama huu. Lakini kiasili kiukweli kabisa serikali yenyewe ilinishinda. Serikali yenyewe ilinishinda kwa kusema na maisha yenyewe kwa naishi nayo mimi. Mimi hapa maisha yangu nilikuwa ni mwizi, mkabaji, mlevi. Maisha yao familia yangu ilinishinda. Jamii ilinishindwa.
Nishinde.
Serikali ilinishindwa. Kwa hiyo akatokea mtumishi wa Mungu kuja kuniokota mimi kwenye maisha haya ya humu sokoni humu. Maisha yenyewe nilikuwa sieleweki, sina mbele sina nyuma. Yeye ndo kanichukua kuniweka kwenye ramani. Kusema mwanangu, haya maisha yapo tu. Unaweza kubadilika tu. Umeona? Lakini hapo ukiangalia serikali yenyewe ilishindwa. Sio kwamba eti serikali yenyewe ilinichukua na kunipiga rungu hizo na kunipeleka jela na kutoka na jela yenyewe nimetoka bado tena naiba na narudi tena huko jela, naenda tena huko jela tena natoka naiba tena, kwa sababu kule kupigwa mpaka tukaja kuzoea.
Jela umekaa miaka wazee.
Sio fundisho kwenda jela kusema na kutoka, kwenda jela kutoka sio fundisho, wala sio kwamba kusema kule ndio tena kupata na maarifa mengine ya kusema je, sasa hapa nikitoka sasa hizi inabidi nikafanya uhalifu hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani kule ni mafundisho, sio kama unaenda kule kusema bado kuna elimu. Kule hamna elimu yoyote. Kwa hiyo mimi nahusia tu kama kusema mimi roho yenyewe inaniuma kwa babangu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sisi wenyewe wametukomboa kutokana na haya maafa wenyewe tulikuwa nayo sisi. Ni vijana wengi, sio niko peke yangu, tuko wengi. Tuko wengi sana. Umeona? Katutoa kule kwenye maisha yenyewe tulikuwa nayo. Sasa hizi katuweka huku na jinsi vitu tulivyo. Katubadilisha. Kiukweli katubadilisha.
Sana.
Mimi nadhani mimi angesinge kuwepo Mwakipesile mimi mpaka leo nadhani kabisa ningeshakufa.
Tungekuwa tumezikwa.
Tungekuwa tumezikwa na kaburi langu lingeshafutika.
Sana sana.
Najua hata serikali yenyewe mafaili yangu yako mengi. Mimi naitwa Don na mimi hapa sikai mbali, nakaa airport hapo. Uwanja wa ndege. Nadhani kama hata mkisikia tu uwanja wa ndege wa zamani, najua mnaijua watoto wa airport walikuweje. Jinsi watoto wa mbwa jinsi walivyokuwa, ni jinsi maisha yenyewe walivyokuwa.
Watoto wa mbwa.
Lakini kwa sasa hizi nasikitika kwamba huyu huyu tena baba yetu mwenyewe katukomboa huyu, serikali yenyewe tena ndio inamshikilia, inazidi kumhangaisha kwamba kusemaje huyu anaendesha kanisa bila hiyo si leseni, eti hajasomea uchungaji.
Hajasomea uchungaji. Ana sifa za kuwa mchungaji. Sasa tunauliza wenye sifa za kuwa wachungaji ni wale waliotunza makahaba?
Ana sifa, wenye sifa ndo akina nani? Umeona? Kwa sababu hata huo mwelekeo wenyewe ukiangalia, basi kama huyu hapa sisi ndo katupa elimu mpaka tumeelimika tu hivi. Mpaka sisi unapotuona kwa watu sasa ndo tunaheshimika. Familia yetu sasa imetulia, jamii imetulia. Inafurahia venyewe inatuona kama vile tumebadilika. Lakini zamani tulikuwa tukipita hata chochote kila mtu anakuambia yule pale hapana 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 hapana. Yule pale mwizi, yule pale usishinde naye, yule pale jambazi, yule pale achana naye.
Kweli.
Lakini baba yetu ndo katupa maarifa yote. Baba yetu sisi hapa ile pale ni kanisa afu ni shule.
Yeah. Sawa.
Ile ni kanisa afu ni shule.
Ni shule.
Sio kama makanisa mengine unapandisha uongo uongo. Hata mimi mwenyewe makanisa uongo uongo mwenyewe ndio nikisingeenda wala nikisingeokoka. Umeelewa? Lakini huyu baba yetu huyu ametutoa kule, katufundisha, katupa elimu na akajua kabisa hapa ni kazi na ibada. Kazi na ibada ndio maisha yetu.
Sasa kama hata wengine hao wanatoka kwenye kazi wanaenda kwenye mabaa. Wanatoka kwenye kazi wanaenda vilabuni. Wanatoka kwenye kazi wanaenda kwenye nani huko. Sisi hapa tukifanya kazi tunarudi kanisani. Tukirudi tukifanya kazi tunarudi kwenye ibada. Ndio maisha yetu sisi, ndio mkondo wetu sisi. Lakini sasa serikali, mimi naomba tu kitu kimoja kuhusu kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Jamani, moyo mimi najua labda katika banyenye awe mama yetu Samia kwamba muangalizeni sana huyu baba. Kwa sababu baba sisi katutoa kwenye ziki, katutoa kwenye majanga. Sasa hizi hapa labda tungekuwa tuko jela au labda tungesha kufa. Sio mimi najiongelea tu mimi. Ni wako wengi. Na bado tena tunahitajika tena na vijana kama mimi, watu wengi tu wako humu. Tuzidi kama tunahubiria Biblia, warudi waje kama wabadilike waje kuwa kama sisi. Umeona kama serikali yenyewe kutushikilia, mmetushikilia sana, kutupiga mmetupiga, lakini bado tunarudi kwenye wizi ule ule, tunarudi bado kwenye kubaka ule, tunarudi bado kwenye bangi ile, tunarudi bado kwenye maunga yale yale. Umeona? Lakini baba yetu Mwakipesile kwa mdomo huu, mdomo huu ndio wenyewe katutoa sisi pale. Huu mdomo huu ndio wenyewe katutoa kwenye harufu za pombe. Huu mdomo katutoa kwenye harufu ya bangi. Huu mdomo katutoa kila kitu mpaka saizi hatutamani chochote. Sio sigara, sio bangi, sio pombe, yani mambo yote sio wala sio wizi, kwa sababu na kazi tunazo kazi, tunafanya kazi, tunashukuru kipato chetu tunakishukuru. Sio kama zamani unaweza kumkaba mtu umeiba na simu, umechukua na hela na kesho bado una tamaa, unakaba tena. Kwa hiyo ni maisha yako yale, lakini hayo baba yetu sisi katutoa huko. Katutoa sisi huko. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali jamani, muwe muangalie kitu kama hicho. Mkimfunga huyu mnataka sisi turudi kwenye bangi? Mnataka turudi sisi kwenye pombe? Mnataka turudi sisi kwenye wizi? Je, jamii itakuwaje? Kwa sababu huyu hapa sisi, huyu si ndo baba yetu, si huyu yani si ndo msalaba wetu tunautazamia huyu. Sisi hapa wenyewe tunamwangalia baba yetu sisi. Sasa huyu mkimuondoa huyu basi sisi pale wote pale inatakiwa turudi kwa baba yetu. Mimi naomba mtazame katika hilo baba yetu Mwakipesile. Naomba jamani, mwacheni jamani, lazidi kukomboa bado mataifa na mataifa yako mengi yanamwangalia yeye. Naombeni kwa hilo, nashukuruni kwa hayo.
Basi niseme Mungu awabariki. Yesu alisema maneno kwamba kama hamniamini mimi, ziaminini kazi. Yesu aliona kuna utata mwingi. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ana hekima na maneno magumu, wenye maneno mapole. Tukiangalia mazao ya matunda yao, tukiangalia wale wanaoongoza, tunajua nini wamebeba ndani yao.
Na ukali wake ndio
Mtu anapimwa kwa kazi. Kama Yesu akasema, kama mniamini mimi nimetumwa na Mungu, zitazameni kazi hizi zitaonesha kwamba mimi nimetumwa na Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu awasaidie na Mungu awape kufikiri kwa kina sana maneno haya. Amen.
Amen.